Nakupenda pia. Haya bwana, mimi nakusubiri sana kwa hamu. Si unajua tena nimekumisi.
Wewe nao unatoka ndani kikili kikili, kwani unashindwa kuangalia hapo unakopita jamani? Afu upo na fimbo mpaka tuje tupalamiane kwenye miili ya watu.
Mke wangu, sio mimi, ni haya macho mke wangu, mimi sioni mimi.
Macho kwani si ugonjwa wako? Hizo sio shida zangu mimi. Afu umetoka tu huko yani jamani, yani una fimbo. Kwani hiyo fimbo kazi yake nini jamani? Si unagusa unakopita.
Mke wangu, hii fimbo haina macho. Hii fimbo haioni mke wangu hii.
Kwani mimi ndo nilisema upofoke?
Usimkufuru Mwenyezi Mungu mke wangu. Mimi sikupenda kuwa hivi mke wangu.
Tembea tembea basi uangalie hapo kuna mtu kakaa. Unagusagusa tu, unagusagusa, mwisho siku niparamia simu yangu imedondoka kule. Unajua mimi niko naongea na nani hapa? Naomba isiwe imeharibika.
We ni mtoto mzuri, ulipaswa kuwa na tabia nzuri. Mimi nadhani tungefika mbali, hata baba na mama walikuku.
Vipi baba? Mbona umekaa hivyo katika hali ya huzuni?
Wewe niache mwanangu. Niko namwaza mama yako hapa.
Yaani wewe unamwaza mtu ambaye tayari kashajifia kitambo babangu.
Na sasa kashanikangia kisamvu. Mimi nilikuwa napendaga kisamvu. Alikuwa anakiunga vizuri kisamvu, anatiaga iliki. Wewe acha, ndio nimekumbuka.
Bwana, kichonileta sio hicho. Tuachane na masuala huku kumwaza huyo mama.
Haya mama, nakusikiliza mwanangu.
Baba, mimi hapo unaponiona hapa nimetoka nyumbani nimetafuta kila kona ile nani sijaiona. Ile hati ya nyumba.
Hati umekosa?
Sijaiona, yani nimetafuta kote sijaiona.
Umetafuta kweli wewe? Umetafuta?
Yaani baba nikikwambia nimetafuta, nimetafuta. Yaani kuanzia juu ya dari, uvunguni kote nimetafuta sijaiona.
Mtume roho yangu.
Yaani hapa nimevurugwa mwenzio, usinione hivi. Yaani hapo unapoona hata akili yangu yenyewe imelala.
Hilo shurubela. Sasa
ndio nimekuja kwa injinia yangu sasa hapo uniambie tunafanyaje.
Basi sasa mwanangu kweli katulie kama hajamtungi. Afu ujipange upya.
Basi ngoja niende nyumbani kwanza. Nikawaze. Yaani nianze kufuatilia fuatilia vizuri maana sielewi ili tujue tunafanyaje.
Basi tutajitahidi.
Wewe nawe hapo endelea kukaa kumwaza wewe marehemu wako maana mtu kashajifia kitambo na kazi ya kumwaza tu.
Hauzeki, hauzeki mama hauzeki. Hey, hey. Ndo kwanza umekuwa kabinti, kila kikona bega zikabi. Mtaani kote lawama. Sima.
Ayo Shabani Madobe kabama kumsola imwana imwana naye kalema kasola imigulu kabana kwa msungu. Ayo Shabani Madobe kabama kumsola imwana imwana naye kalema kabama kusola migulu kwa msungu. Mzee, mimi bwana, huu ugonjwa wangu wa macho huu umenirostisha sana. Yaani mambo yangu hayaendi kabisa. Na kibaya zaidi, yani mke wangu amebadilika, amebadilika, amebadilika vibaya mno yani. Namaanisha binti yako. Yani amekuwa sio yule tena ambaye alikuwa na roho nzuri kipindi macho yangu yanaona. Mpaka haki yangu ya ndoa binti yako mimi ananinyima. Yaani usiku tukiwa kwenye faragha nikimgusa Anasogeza mikono yangu kwa nguvu. Yaani kiufupi hataki kushiriki tendo la ndoa na mimi. Mzee, mimi kama mwanaume mwenzio inaniuma sana mzee wangu.
Nimekusikiza kwa makini. Mwanangu mimi ana makosa au ana makosa? Usisema wewe uoni, utapapasa vipi? Eh? Naomba sikiza kwa makini. Ukitaka tatizo lako liishe, uone. Kwani tusiuze nyumba kama milioni 100? Bila unalionaje?
Swala la kuuza nyumba mimi mzee wangu ni haliwezekani.
Hivi una akili kweli wewe? Tuuze nyumba ukapone, uje kuona. Mkeko unamuona. Sasa utamuonaje? Kama usitake wewe, sio nikimpapasa, sio nini? Sasa kumpapasa utamuona. Uzidi kumuona. Tuuze nyumba.
Hapana mzee, mimi nyumba siwezi kuuza. Alafu mzee wangu, naona kama unamsupport binti yako hivi. Kwa sababu hata yeye alishaniambia kitu kama hiki na nimemkatalia. Nimemwambia siwezi kuuza nyumba yangu. Na wewe unakuja kuniambia kitu kama hiki, maana yake wewe na binti yako lenu moja.
Mimi na mwanangu kitu kimoja.
Mimi nadhani bora ungeenda tu. Kwa sababu naona kama kikao hiki tumeshashindwana.
Aya, mimi naondoka. Faida yako kwa mwenyewe uone. Na sasa hivi hapo ndo uoni, na mimi hapa naondoka. Usinite tena kwa jambo la kipuuzi hili. Mtu wenyewe uoni, tukusaidie uangalie. Hapo ipo unapapasa papasa tu. Mwanangu, mimi nimeenda kule. Kila nikimbembeleza hataki. Kila nikimbembeleza hataki.
Kwa tunafanyaje baba?
Niachie mimi. Mimi naitwa nani kwanza?
Baba.
Lingine?
Wewe jina lingine si Chaku.
Chaku Master. Sasa siku zote mamaster washindagi kitu. Mimi nitafanikisha. Mimi master, Chaku Master.
Aya sawa Chaku Master. Kwa hiyo umekuja na mpango gani sasa hapa?
Mimi hapa nataka nitengeneze hati ya bandia.
Baba una hakika ili swala tuna fit kabisa.
Yule anapapasa, hata unaje na yule kipofu mwanangu? Mbona ujiongezi?
Kwa hiyo unanihakikishia kabisa mambo bulbul.
Sasa unanengeneka neka nini?
Wewe si ndio jembe langu, unajua utanifanikishia.
Hiyo kauli ya jembe tengua. Mimi baba yako sio jembe, jembe mimi nalima.
Sasa si ndio injini yangu kila siku hapa.
Sema injini lakini sina tepu.
Umeanza mambo yako.
Mwanangu wewe, hilo limeisha.
Fanikisha basi hilo swala.
Limeisha. Mimi ndo Chaku Master. Mimi zamani kwa nacheza karate mwanangu Chaku Master. Nishamdo kwa mtu hapo kaumia meno.
Wewe mzee una maneno wewe.
Nimeshampiga mkude. Kama wewe nenda Morogoro si wewe, nikamwambia wewe nenda Morogoro, mimi nitaenda Mwana Lumango. Mimi nakufanya ufu. Biashara imeisha. Basi mwanangu limeisha. Wewe kafanya kazi zako.
Haya bwana. Bye bwana wewe.
Haya mwanangu eh.
Haya.
Dalali. Unaona kuanzia kule mwisho bomba ile. Si ndio mwanangu eh?
Mwisho kule.
Okay, sawa.
Ndio.
Sasa nyumba ina hati kweli?
Kila kitu kiko hapa.
Hati si hapo.
Huyu naye nani hapa?
Huyu mpangaji tu tumemsaidia. Hao ni kipofu huyo huyu. Sio tuongee tu biashara.
Sawa, nyumba nimeiona.
Ndio.
Kiukweli nyumba nzuri iko center. Ngapi hii nyumba?
61.
Milioni 60.
60, eh.
Hebu tulieni kwanza. Nyinyi mnataka kuuza hii nyumba kama nani?
Hii nyumba ya mwanangu tunauza. Wewe kwanza huoni?
Wewe mzee wewe, nilikuheshimu sana.
Na mimi nakuheshimu kwa sababu kipofu tunakulea.
Yaani kwa taarifa yako mimi naona siku nyingi sana yani.
Eh? Toba.
Kwanza sijawahi kuwa kipofu. Wewe mzee. Wewe mzee ni zaidi ya jini. Wewe mzee ni mchawi, wewe mzee ni mbaya sana wewe. Sasa kwa taarifa yako wewe mzee wewe, mimi najua kila kitu ambacho kinaendelea yani.
Mwanangu, naomba Nisikize kwa makini. Nisikize kwa makini kabisa.
Nakusikiza baba.
Hapa nipo nimetoka kwa mtaalamu. Kuna dawa kanipa mtaalamu. Hii dawa kanipa maelekezo mazuri sana. Kama ningeamua kufanya ningefanya kule kule, ningemaliza kabisa. Sema nikuite mwenyewe ufanye mwenyewe. Ulimalize ile jambo.
Niambie sasa.
Umeelewa? Shika hii dawa. Hii hapa hii. Unamweka kwenye maji ya kunawa. Asubuhi na viamka tu. Unamweka kwenye kopo, akinawa tu. Biashara imeisha.
Baba, kweli tutafanikisha?
Mimi mganga namwamini. Mimi ndo mganga wangu mkuu huyo. Sio mimi mpaka sasa hivi na vinawili hivi. Huyo ndo mganga wangu, haja kukosea hata siku moja. Huyo hatari.
Basi kwa hilo imeisha hiyo. Imeisha.
Usinangushe mama. Mama toba toba. Toba roho yangu mimi mama.
Yaani baba, hapa kila kitu kinaenda sawa kama tulivyopanga. Kwa niachie mimi. Kazi iliyobakia niachie mimi. Tunaenda kumaliza.
Sawa. Wewe mganga wangu mimi akwambia leo uamki, uamki kweli. Kilala moja kwa moja.
Basi kazi imeisha. Acha niende.
Haya mwanangu. Biashara imeisha. Mimi tena za kuhangaika. Mimi na ganga wengi kuliko ndugu. Mimi ndugu nyesu wataki. Mimi rafiki zangu wengi waganga. Ukienda kushebu mganga, Salumu mganga, Bonge mganga. Ah! Hey! Mwanangu wewe. Tufanikishe.
Selina. Bana, mimi kilichofanya nikuite hapa ni kukupa huo mzigo. Shika kwanza. Hizo ni hati zangu za nyumba hizo.
Wewe Ismail. Inawezekanaje mimi mnanipa hati yako ya nyumba?
Kuna mchezo hapa unachezwa hapa kati ya mke wangu na babake. Napata mashaka sana kubaki nazo humu ndani. Kwa hiyo kwa sababu wewe ni rafiki yangu ambaye nakuamini sana, naomba hizi zikae kwako kwanza.
Na kama huyo mke wako na baba yake wanakuchezea mchezo, kwa nini usiende kuwashtaki wakakamatwa na polisi?
Aha. Ni hivi. Kwa sababu wao wananichezea mimi mchezo na mimi nataka kuwachezea mchezo ili nijue wanaishia wapi.
Sawa, lakini sasa usichelewe bwana kuja kuichukua.
Kwa maana hiyo basi, wewe mwanamke wewe, kuanzia leo I'm not your husband. Haustahili kuwa mke wangu wewe.
Hapana mume wangu, naomba nisamehe. Ni baba wewe ndo aliyenishauri haya yote haya.
Mimi si ushike chembe. Wewe mwenyewe tamaa zako ushirikisha.
Vipi mama, sielewi hapo.
Wewe dai kelele hapa sasa. Kapewa kabanda la chipsi. Hapa mambo yashabumbuluka.
Nyumba inauzwa haiuzwi?
Haiuziki.
Hey, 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 hey. Staki malumbano kwenye nyumba yangu.
Minakili nilikupenda sana, ndio maana siku sita kumtambulisha mama. Nilifikiri labda tungedumu sana, mapenzi mabaya mazuri mkipendana. We ni mtoto mzuri, ulipaswa kuwa na tabia nzuri. Mimi nadhani tungefika mbali, hata baba na mama walikukubali. Hey, pesa adui wapenzi, leo imekufanya mpaka umenisaliti mpenzi. Umeniaminisha no maneno mapenzi, yani bila pesa ni lazima mwage chozi. Kama ningejua bora ningepambana, najuta kuendekeza wasichana. Umenisaliti, umeniona sina maana, mapenzi bila pesa tainipenda ni mama.
Moyo wangu unaniuma, inatosha, staki tena. Moyo wangu unaniuma, inatosha, staki tena.
Ulisema kwamba miwa kazi gani, yupo size yako na mia tufanani. Ulisema nitakupa nini, sina kazi mina randa tu mtani. Baby, you drive me crazy, it's my daily, nakosa furaha. Mara ya kwanza ulinichiti nikasema sawa, mara ya pili nikasema ishara, mara ya tatu kanichiti nikasema.